Mungu ni mwema sana.
Mchezo umetamatika, Tanzania 0 MOROCCO 1. Kwanza kwa upande wako uliona mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mgumu na mechi ya leo tumefungwa kimatokeo, lakini tumetumia mbinu zote, tumetumia akili zote, mwisho wa siku tumekuja tumetolewa. Yeah.
Nadhani tumeshindwa kwa lipi hasa? Kipi ambacho kimetusababisha tumefungwa, yani tumefeli?
Leo tumepoteza kimatokeo. Nafasi tulipata tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi moja, wametumia, wamescore na goli limepatikana na timu imepata ushindi.
Mashabiki wengi walikuwa wanalalamika kucheleweshwa kwa substitution.
Hapana. Yaani kwamba sisi tushindwa kucheza na nafasi. Ukiangalia wao nafasi walipata nafasi moja wakaitumia ile ile. Sisi tumepata nafasi karibu tatu, karibu nne. Zote tumekosa. Sasa utamlaumu nani? Kama Mzize yeye amebaki na kipa. Mzize yeye na kipa anashindwa kuscore, mwisho wa siku watu wanapata wanashindwa kuscore, tunakosa. Wao wamepata chance moja wameitumia na imekuwa goli.
Tuna lipi la kujifunza kwa hatua ambayo tumefikia?
Kwanza tujivunie hatua kufika robo finali. Robo finali sisi tuna miaka mingi hatujawahi kufika. Ni hatua moja. Tumepiga hatua, kipindi kinachokuja tutapiga hatua nyingine ya kwenda nusu finali mpaka na finali. Kwa hiyo siku ya leo kupata sisi kwenda robo finali tumeishia hapa. Kwanza tumejitahidi sana. Tumeongoza kundi, tumetengeneza kitu kikubwa sana siku hii ya leo.
Neno moja kwa mwalimu.
Walimu hawana shida, wamefanya kwa juhudi zao. Sisi tumekuja kufungwa kimpira. Wenzetu wamepata nafasi moja wametumia. Umeelewa? Sisi tumepata chance tatu, tumeshindwa zote kuzitumia. Wamescore na tumekuja kutolewa. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo ni mechi ambayo tulistahili kushinda, hasa tukiwa nyumbani, tukiwa wenyeji, lakini kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa, wenzetu wametuzidi, wamepata chance na wameweza kupata ushindi siku ya leo. Lakini kwa ujumla mechi kama hizi ukianza kuona wenzetu ni wazoefu zaidi. Wameingia mara nyingi robo finali, nusu finali. Sisi ndio mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza kwenye mashindano makubwa kama haya ndio tumepata chance ya kwenda robo finali. Kwa hiyo kwenda nusu ulikuwa ni mtihani. Kwa hiyo tutaenda kujipanga kwa wakati mwingine tena ili tuweze kwenda nusu finali and then mpaka finali. Lakini kwa ujumla siku hii ya leo tumefurahi maana tumejitahidi vya kutosha, tumeishia robo finali. Hongera kwa wachezaji wa Taifa Star, hongera kwa walimu wa Taifa Star. Timu imecheza vizuri ila tu imeshindwa kupata bahati. Ukiangalia hatujazidiwa sana. Kusema kwamba timu ilizidiwa hapana. Ila wao walicheza na nafasi, nafasi walizipata. Next time tutakuwa na kitu kipya na tumeweka rekodi kwamba sisi kama Tanzania timu ya Taifa Star imeenda robo finali. Tumeweka rekodi kwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi. Na nilichofurahi wa Kenya kutovuka. Wangevuka wa Kenya hali ingezidi kuwa mbaya sana.
Huoni kama inawezekana ni kebei nyingine? MOROCCO alimfunga alafu leo sisi ametufunga.
Mbona sisi tulimfunga nani Madagascar na wao wamemfunga Kenya. Kwa hiyo wala tuchekani. Wote tumetolewa katika kiwango sawa.
Bana, watu walipoingia Nasoro Saduni kwenye mabenchi wengine tulikuwa tunakaa kuona sikia watu kama hawana imani na Nasoro Saduni.
Na sababu ilikuwa nzuri tu.
Hii sababu ulionaje kwa Ndio.
Na yeye alipata chance akashindwa kuitumia. Leo ukiangalia kwa ujumla baada ya kutolewa Kagoma, baada ya kutolewa ndio zidi timu ikazidi kuzidiwa zaidi. Lakini leo ni wasifie makocha wa national team na wizara na serikali kwamba wameonyesha kitu kikubwa, wameonyesha kwa wajali wa Tanzania. Kilichotokea leo ni moja ya matokeo ya mpira. Kufungwa na kushinda hata kama uko nyumbani ni moja ya matokeo, lazima wakubali.
Huoni kama mashabiki wa Stars kama wanatunyima matokeo wenyewe, mashabiki wamekaa jukwani hawatii zile hamsha mwanzo mwisho?
Sisi ni uluka yetu, tunashangilia kona, mtu akishika mpira, mtu akascore, akipata goli ndio tunashangilia. Lakini kwa ujumla ndio tabia yetu, si washabiki wa Tanzania, na ndio tulivyo, hatuwezi kubadilika. Sio Simba, sio Yanga, sio national team, sisi ndio tabia yetu. Kwa hiyo kwa ujumla tujipongeze tulipofikia sisi, sio kujidharau tulipofikia. Ni hatua moja wapo ambayo tumepiga. Siku zijazo, mashindano yajayo, tutakuja kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki hapa. Na lingine ambalo muondoke nalo, wanahabari mmefanya kazi kubwa sana safari hii kuwajuza Watanzania walikuwa wapendi national team, lakini tumeona leo wamekuja national team, wamekuja kuiangalia. Leo ni watu wengi zaidi kuja, lakini wanahabari mmefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo serikali kama serikali tuipongeze kwa kazi kubwa aliyofanya. Wizara imefanya kazi kubwa, katibu mkuu Msigwa amefanya kazi kubwa kuhamasisha watu.
TFF wamefanya kazi kubwa na washabiki kwa ujumla wamefanya kazi kubwa sana kuipa support national team. Na ilipofikia hapa hatujatoka kinyonge, tumetoka kama wana robo finali. Na katika renki zile za FIFA na CAF, kutoka sisi tulikuwa na 103, tulikuwa 103, na sasa hivi tunaenda kama kwenye 80 au 70. Kwa hiyo tumegrow, tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo tusijidharau, tumepiga hatua kubwa na tulipofikia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na Mungu aibariki Tanzania na Mungu aibariki national team. Tulichopata ndio kitu ambacho Mungu alikuwa amepanga. Kwa hiyo tujipigie makofi wenyewe.
Unamwambiaje shabiki ambaye anaondoka kinyonge baada ya matokeo haya?
Ni mtu sio mtu wa mpira, mtu wa mpira hawezi kuondoka kinyonge. Mtu ambaye anaondoka kinyonge sio mtu wa mpira. Mpira hata kama nyumbani, ukiwa ugenini, una uwezo wa kukosa matokeo. Kwa hiyo matokeo tuliyopata siku ya leo ni kumshukuru Mungu. Tumetolewa, lakini tumetoka kiume, tumefungwa goli moja, ndio maisha ya mpira. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.